Chimama, nakumbuka kama sijakosea, kama mwaka jana mwaka juzi ulikuwa unasherehekea birthday yako, na moja kati ya moment ambayo ilienda viral ni kuhusiana na mama mkwe wake na Whozu. Alikuwa hakupendezeshwa na moment ambayo ilikuwa inaendelea pale kwenye birthday yako. So far, mahusiano ya Whozu na mama mkwe wake, kwa maana kwamba mama yako, yakoje sasa hivi? So mmesha clear?
Yako okay. Yako okay, and that is kwa sababu mwisho wa siku mama, mimi nasema kwamba mapenzi, maisha yangu mimi ya mapenzi hayo hayamuhusu mtu yoyote, not even you. Yananihusu mimi na mpenzi wangu, hayatakiwi kumuhusu mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo hata kama mtu hapendi, as long as mimi na mwenzangu tuko sawa, the rest don't matter. Yani that is how I feel. Whether I'm right or wrong sijui, lakini nachojua ni kwamba mama hana shida, mama yuko okay. Lakini this goes out to everybody out there. This is not about my mom or my family. To anybody out there, kama ana shida na mahusiano yangu mimi, basi that's up to them.
Okay.
Kwa sababu mimi sijawahi kuwa na shida na mahusiano ya watu wengine. Kwa nini wao wawe na shida na mahusiano yangu mimi? Mimi waniache, niko happy, niko very very okay. Sijawahi kumlilia mtu shida kusema kwamba kuna nini sijui whatever. Na hata the other time nakumbuka kulikuwa kuna video sijui ilienda viral, mimi nalia. Watu wakasema kwamba eti ni Whozu.
Yeah.
Mimi sijawahi kusema.
Anasema umepita kwenye kipindi kigumu.
Mimi nilikuwa napitia kwenye kipindi kigumu, nilikuwa na undergo issue zangu. Tena nakumbuka that day nilikuwa nimepigiwa simu na mchungaji mmoja, alikuwa ananiambia kuhusu masuala ya kuniombea kusudi ya kupata mtoto. And I was in my very lowest mood, sijui unanielewa. So after that I was just not feeling okay and I just decided to let it out. Kwa sababu kwenye kulia kwangu sijawahi kusema kwamba nalia kwa sababu ya Chibaba. Ila na watu tu wakaenda wakatoa na wao wakaya judge mambo walivyoweza kuya judge. Lakini at the end of the day you cannot stop anybody from thinking whatever they want to think. Kwa hiyo hivyo mimi waga nawaachaga tu.
Okay,
Ina maana shida yenu iliyotokea na Chibaba haijawahi kukufanya ukawa lonely, yani haijawahi kukupa sadness yoyote?
Yani kwa sababu of course ukigombana na mpenzi wako lazima uwe lonely, lazima uwe sad. Na mimi na Chibaba ni practically kama tunaishi pamoja. Yani ni kama tunaishi pamoja. It's like we're practically married, you know? Kwa hiyo kuna yale mazoea too much. Kwa hiyo nikiwa siko okay na mpenzi wangu, nisipomuona siku mbili siku ngapi, of course lazima itanini. Lakini hatujawahi, mimi ninavyokuambia, hatujawahi kukaa apart na Chibaba for more than 4 days. Yani tutagombana tokea tumeanza relationship. Bana tutakaa apart maybe siku mbili, ya tatu tumeshapatana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida vinatokea katika maisha ya mapenzi. So it shouldn't be surprising.
Nani mara nyingi huwa anasuluhisha mahusiano yenu?
Mara ya kwanza wakati tunaanzaanza mahusiano ilikuwa ni watu wetu wa karibu sana sana, atakuwa labda dada yangu au labda mama yake au labda rafiki wa karibu vile kina Natalie BSN. Lakini sasa na wao ikafika point wakachoka. Maana unajua wanasema watu mkipendana sana mnagombana sana. Na sisi tunaweza tukagombania kitu cha kipuuzi kabisa, alafu tukanuniana. And then tunaanza kuwasumbua watu. Lakini sasa hivi imefika point sasa tunaona ndugu yangu ya kwetu tuyamalize wenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye tena yuko tayari kutusikiliza, si S2 Kids, si BSN, si nani, yani wote wameona kwamba mtajijua wenyewe, mkigombana msituhusishe.
Yeah, sikia Chimama wewe una wivu sana.
Na mimi na wivu, ndugu yako hujawahi kumsikia wivu wake.
Kwenye hilo hilo kusema watu wanawasuluhisha.
Mi wala sina wivu ndugu yangu. Ndugu yenu ndo ana wivu.
Kweli?
Sawa, kwenye kusuluhisha sawa. Inasemekana pia mambo yake ya management yaliwahi kuwa yanaingilia mahusiano yenu Maybe labda kwenye kushauri, kwenye kumpangia which yeye anajiona yuko in love, ila wao labda kuna vitu wanaviona. Imewahi
Vitu gani labda wanaviona?
kutokea namna yoyote management yake imeingilia mahusiano yenu wewe na Whozu?
As far as I'm concerned, mi sijawahi. Kwanza, apart from everything, mi naweza nikasema kwamba like hata kuna kipindi nilikuwa nikigombana naye nampigia simu Freddy, nampigia simu Frankie, hivyo. Kwa hiyo hawajawahi kuwa na shida, lakini I think this is something that the social network inakuwaga ina create, kwa sababu social network wanatu portrayia picha yao ambayo wao wanahisi tunaishi, which they don't know the reality. Lakini in real sense there is the social network life and then there is the real life, which is this that we're living. Hicho ndo kitu ambacho watu wanakuwa wanashindwa kuviconnect sijui au kuvifanya yeah, so I don't know how people wanakuwa wanachukulia, I don't know, sijui yani sina cha kusema zaidi.
Chimama, kwako ilikuwa inakudisturb kuhusishwa wewe kutoka Whozu kule Too Much Money, wakakuhusisha na wewe kwamba ukishauriwa kuhusu mapenzi unaacha lebo.
Sasa unajua nikwambie kitu mami, mimi waga kitu ambacho naona hakini, yani hakina ukweli ndani yake, mi wala hakinisumbuagi. Na ndio maana vya mitandaoni waga na viachaga tu mitandaoni. Kwanza mimi mitandao sio kitu ambacho nakipenda, yani sio kitu ambacho nikikwambia mimi naweza nikapost picha na kuondoka, nisiingie Instagram hata, yani naweza nikachukua muda mrefu,
Ushaacha kusoma comments?
muda mrefu. Siku nikisoma comment lazima utajua, kwa sababu lazima nijibu.
Okay.
Kwa hiyo na mimi ndio maana uwaga na kuaga nasoma comment alafu hi mommy, unaona nasoma comment and then I mean, si, na post kitu changu and then naondoka. Nikisoma comment kimeumana.
Wema, nimekusikia kitu hapa nitakinukuu kwa sababu pia kitaenda mtandaoni, kitasambaa.
Yeah.
Wewe unaamini kwenye ndoa?
Mimi siamini kwenye ndoa kiukweli. Yaani mimi ndoa sio kitu ambacho kinani drive.
Okay,
Yaani ndoa is not something ambayo I cannot live without. Ikitokea sawa, hewala. Isipotokea pia sio kwamba itaniumiza au nitakuwa niko Mungu wangu demoralized, I can't eat, I can't sleep. And no, no, no. It's not something that drives me.
kuna kitu umekisema kwamba wewe na Whozu mko kama mko kwenye ndoa, yani maisha yenu mnavyoishi.
Yes, kwa sababu we practically, yani we practically live together. Yani
Kwa nini usihalalishe?
sasa hiyo ni mipango ya Mungu. Yani unapo ni question hivyo, una kama you're questioning God, you know? It might be something that he wants, it might be something that I want, lakini it's just not the, maybe it's just not the right time. And when the right time comes, itatokea tu. We won't be able to stop it. Lakini sio kwamba eti tuwe pushed. Yani kwa sababu maybe watu wanasema wanataka ndoa, basi na sisi hapa tunataka ndoa sasa hivi inabidi tu no, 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 no.
Na hii kwa sababu hii nimeiuliza kwa upana, ina mengi.
Yeah.
Hata alikuuliza Roja hapa kuhusu mama, moja ya kitu mama kufurahia kumuona, anasikia Whozu mnaishi lakini hajaenda kutambulishwa. Yani kwa nini hamja?
Lakini kwa sasa hivi she knows, anajua. Na sio ni upande zote mbili wanajua, sio upande wangu tu, hata upande wake wanajua.
Okay.
Kwa hiyo it's something that's there. Ndio maana nasema hivi, ile swala la ndoa hiyo ni mipango ya Mungu. Sijui unanielewa. Ndoa ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu atatoa ile kwamba sasa hivi hawa sasa wanaenda kuhalalisha mbele za haki, inshallah siwezi kukataa.
Wanavyosema Whozu anakaa kwako, kwa sababu hizo zilisemekana.
Yani I say sijui hata nisemeje. Whozu ana kwake na mimi nina kwangu. Kokote nitakapokuwa na yeye yupo, na mimi kokote atakapokuwa na mimi nipo. Sijui unanielewa. Hivyo unaweza kuamini kwamba kwa sababu pia tunachoka kukaa sehemu moja. Sijui unanielewa. Alafu the fact that kila mtu ana kwake, basi hiyo ni it's a win. I mean it's an extra fact. It's an extra factor kwenye mapenzi yetu kwamba tukichoka huku tunaenda kule, tukichoka kule tunarudi huku. So that does not, it doesn't like, I don't know if it's a problem or not, Yaani sidhani kama ni tatizo.
Chimama, Whozu sasa hivi hana lebo. Nakumbuka wewe ulikuwa na lebo yako Endless Fam ambapo ulikuwa na wakina Mira.
And Fame nilishasema si nini, sifanyi tena mambo ya no, nilishasema.
Hautaki kurudi tena umchukue Whozu?
Hapana, nilishasema jamani.
Huwezi kumsimamia hata siku moja.
Hapana.
Wema, naomba nimalizie swali la mwisho.
Yes. Tunatakiwa kwenda kukata keki jamani.
Kuhusiana na post ya leo.
Yeah.
Nimeona comment za watu wenu wa karibu baada ya wewe kumpost Whozu like unamwish birthday, watu wasema wale walikuwa wanamuongea Whozu na Wema wanarudishwa sasa, wamesharudishana. Kuna zile moments zile.
Hiyo kurudisha ni lazima, si wananijua mimi, ukiniambia kitu lazima nitakirudisha.
Kweli?
Mimi kaba sinaga ndugu yangu, kama una siri yako usije ukanihusisha.
Kuhusiana
Mi kaba sina.
sema nimeipenda hiyo.
Aya, naitwa jamani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe.